Ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa, hasa eneo la Mjambere lililoko eneo bunge la Kisauni. Hii ni baada ya gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir alipohudhuria sherehe ya uvunjaji ardhi na kuliweka jiwe la msingi la mjengo wa hospitali la daraja la tatu ambalo litagharimu milioni 64.
Mheshimiwa Abdulswamad, nataka nikushukuru baada ya lialia za Mheshimiwa Bedzimba na Amria, wakili anayetusaidia hata bunge, umeona ni vyema hapa Mjambere kuwe na hospitali ili na sisi nasi tusing'ang'anie kwenda Makadara.
Na namshukuru pia kwa kuweza kuleta mswada wa pesa tukaweza kupitisha ndani ya bunge ili watu wa Mjambere waweze kupata facility ya health.
Hamjui kwamba hapa kuna kuja maternity, 6 bed ya maternity, prenatal, postnatal. Mambo nimeona pale ni mambo kama ya Aga Khan.
Mpango mpya wa bima ya afya ya SHA halikusahaulika kuongelelewa. Gavana Swamad pamoja na viongozi wengine waliwarai wakazi wa kaunti ya Mombasa kulikumbatia na kujiandikisha kwenye bima hii mpya ya SHA ambalo linatarajiwa kuwafaidi wagonjwa ili kulipa gharama za matibabu hospitalini.
Mimi naona suluhisho ni lazima watu wetu wa register na SHA. Kwa nini tusiende kwa hii njia ya SHA ambayo kwamba watu wetu wataweza kupata matibabu bila ya kuweza kulipa ile pesa ambayo kwamba lao ingelikuwa hakuna ile SHA ingebidi walipe pesa ile.
Mbali na swala hilo la afya, itakuwa ni afueni kwa wazazi ambao watoto wao wako shule za chekechea. Hii ni baada ya ahadi ya mpango wa kula shuleni kuanzishwa mwaka huu na serikali ya kaunti ya Mombasa.
Tulitoa amri na tukatekeleza ya kuwa kila mtoto anayekwenda katika shule atakula chakula bure shule zetu za chekechea. Sasa hivi nimepeana amri ya kuwa ward zote kuwe na ECD. Tutajipanga watoto hao watakao kuingia hapa. Kwa hivyo kama kuna wa Mjambere watakaosoma shule katika Mjambere pia watakula bure tena kuanzia Januari mwaka huu.
Siku iliyopangwa kwa ajili ya uzinduzi wa mpango wa bima ya SHA katika kaunti ya Mombasa, ambapo hii leo viongozi ikiwemo gavana wa kaunti ya Mombasa amezindua bima hii ya SHA na vilevile atafika katika eneo hili la Mjambere ili kuweza kuzindua hospitali mpya ya zahanati level 3 ambayo itawafaidi wakazi wa kaunti ya Mombasa. David Pastaward, Mtoto News kutoka kaunti ya Mombasa.